Kesha la asubuhi, Juni 21. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye mbinguni, asante kwa ajili ya nafasi hii njema siku ya leo. Tunapoenda kujifunza somo hili siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba Roho yako Mtakatifu aende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kutokufa kwa asili ni uongo. Imejengeka katika kitabu cha Mithali sura ya 21 na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao, ni kutafuta mauti. Uongo mkubwa wa awali aliyomwambia Shetani Hawa Edeni, hakika hamtakufa, lilikuwa ni hubiri la kwanza kuwahi kuhubiriwa kuhusu kutokufa kwa roho. Hubiri hilo lilipata mafanikio makubwa na matokeo mabaya yalifuata. Ameshawishi akili kwa kupokea mahubiri hayo kama ukweli, na wahubiri huhubiri, huyaimba na huyaombea. Baada ya anguko, Shetani aliwaamuru malaika zake wafanye jitihada maalum za kueneza imani ya uzima wa milele wa kiasili wa mwanadamu. Na baada ya kuwashawishi watu kupokea kosa hili, waliwaongoza kuamini kwamba mwenye dhambi atakuwa hai katika mateso ya milele. Sasa mkuu wa giza akifanya kazi kupitia mawakala wake, anamwelezea Mungu kama mwenye kisasi katili, akisema kwamba yeye huwatupa jehanamu wale wote wasiompendeza na kuwafanya daima wahisi ghadhabu yake. Kundi kubwa ambalo mafundisho ya mateso ya milele yanakinzana nalo linapelekwa kwenye kosa la upande wa pili. Wanaona kwamba maandiko yanamuonesha Mungu kuwa mwenye upendo na huruma, na hawawezi kuamini kwamba atawaacha viumbe wake katika moto wa milele wa jehanamu. Lakini wakiamini kuwa roho kiasili huishi milele, hawaoni chaguo lingine isipokuwa kuhitimisha kwamba wanadamu wote mwishowe wataokolewa. Wengi wanachukulia vitisho vya Biblia kuwa vimeundwa tu kuwatisha watu ili watii na sio kutekelezwa kwa kutimizwa. Hivyo mwenye dhambi anaweza kuishi kwa furaha ya ubinafsi bila kujali mahitaji ya Mungu na bado akitarajia mwishowe kupokelewa kwa fadhila yake. Mungu amewapa wanadamu tangazo la tabia yake na mbinu yake ya kushughulika na dhambi. Wote wasio haki atawaangamiza. Zaburi ya 145 aya 20. Hata hivyo, maonesho yote ya haki ya kulipiza kisasi yataendana kabisa na tabia ya Mungu ambaye ni mwenye rehema, subira na wema. Na wote wanaoelewa sifa hizi kwa haki watampenda yeye, kwa sababu wataelekezwa kwake kwa kuvutiwa na sifa zake. Hii ni Juni 21. Mada inasema kutokufa kwa asili ni uongo. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.